Naapa kwa yule Mola ambaye hakuna mwingine zaidi yake. Lau kanat dunya, lau ingelikuwa hii dunia, wama fiha, na vilivyomo ndani ya dunia, fi qabdati wa fi mulki, na ingekuwa hiyo dunia iko katika milki yangu, laftadaitu biha, kwa siku ya leo hali unayoiona hapa, ningekhiari kuitoa fidia min hauli lmasrai inda sakarati lmaut, kwa sababu ya vitimbi na utisho naopata katika sakarati lmauti na uchungu wake. Maneno mazito Umar ibn al-Khattabi anamwambia Abdallah ibn Abbas, pamoja na hayo unayoniambia yote kwamba mimi nimemwamini Mtume, nimemnusuru, kanibashiria pepo na hayo na hayo, lakini ingelikuwa mimi ndo mwenye dunia na vilivyomo ndani yake, basi leo ningeitoa fidia. Kwa nini? Niokoke na sakaratil maut. Ndugu Waislamu, kwa nini nimesema habari ya Umar ibn al-Khattab? Kisa cha Umar mara nyingi tunasikia kwa mashehe mbalimbali, mnakijua, mnakifahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au zipo dondoo fulani fulani zinafahamika, lakini nimependa leo nianze khutba yetu ya leo kwa kumtaja huyu bwana. Siku moja alikuwa amelala katika usiku miongoni mwa masiku aliokuwa ni mkhalifa au mtawala wa Bwana Mtume. Sasa kulala kwake kulikuwa kuna wenzake, naam, katika nyumba moja, lakini usiku akasikilikana halali. Maanake kama ukilala na mtu fulani katika chumba, ndugu yako, rafiki yako, ikawa yeye ana harakati tu usiku kucha, unahisi mara anatawadha, mara anasoma, mara utakuwa na wasiwasi. Sasa iko bwana mmoja alikuwa karibu sana na Umar, kila wakilala hasikii kwamba ile ishara kwamba huyu mtu kapumzika sasa kalala. Kabidi anyanyuke amfuate, kaambia ya amira almu'minin, ma alladhi asabak, mbona una harakati nyingi usiku sasa hivi? Unajua watawala au watu wakubwa ni watu wa shughuli nyingi, naam, ni watu wa mihangaiko. Mtu kadri atakavyokuwa mkubwa mambo yake yanakuwa makubwa, anakuwa mahmum. Sasa usiku ni wakati wake kupumzika. Namuuliza, ya amira almu'minin, ewe amiri wa Waislamu, ala tanam, sasa hivi usiku hulali wewe? Akamwambia, ya akhi, ndugu yangu we, in ana numtu llaila adhi'u haqqa rabbi, usiku nikilala haki ya Mola wangu naitupa. Wa in ana numtu nahara, na mimi nikilala wakati wa mchana, adha'tu haqqa ra'iyati, haki ya raia wangu naitupa. Fa ana la anam, ndio maana unaniona silali mchana, hunioni kulala, na usiku ndo hali hii. Kama nitalala usiku mimi, haina nafsi, nitaiweka wapi nafsi yangu? Kuna haki ya Mola wangu nitaitekeleza wakati gani? Wa in ana numtu nahara, na mchana nikilala, kuna haki ya raia wangu, wote wananisubiri mimi, nitawafanya nini hawa? Fala lail wala nahar anam, sio usiku wala mchana, ni wakati wa kutanabba wa kutanaza, mtu akawa wala hajali kwa yale ambayo yako mbele yake. Nafsi yangu na raia wangu wananiuma hawa. Usiku ni wakati wangu na Mola wangu, mchana ni wakati wangu na raia wangu. Na si ajabu hilo, walikuwa sio watu tu wanaomuuma Umar. Siku nyingine anaonekana mahmumu, anaulizwa na nini? Anasema naogopa Mungu ataniuliza yule mbuzi alivunjika mguu kwa nini katika ukhalifa wako? Mbona hukumtengezea njia vizuri akawa anapita katika sehemu ambazo hakuathirika miguu yake? Mbuzi alikuwa anaogopa ataulizwa, mbuzi kwa nini amevunjika mguu katika utawala wako? Kwa sababu ya barabara mbovu. Umar ibn al-Khattab, sikwambii watu. Sasa usiku na mchana, wewe ndo hali yako hii, utalala saa ngapi? Wakati ndo mada yetu ya leo, wakati unavotupwa katika siku hizi zetu za leo. Kwa nini tunazungumzia wakati? Liannahu aghla shay'in namliku, hakuna kitu ghali tunachokimiliki sisi Waislamu kama wakati. Wallahi, ningemuuliza mtu labda swali kabla ya kuuliza wakati, Ni kitu gani muhimu sana katika maisha? Katika fikra zako labda ingekuja muhimu pesa bwana. Mwingine sema muhimu uwe na mali, ndio hizo pesa. Mwingine umuhimu uwe na siha, afya iwe nzuri. Mwingine angesema la, muhimu kuwe na upendo katika maisha yako. Mwingine angesema la, muhimu upate watoto wazuri wanaokutii. Mwingine angesema la, muhimu upate mke mzuri huo. Mwingine angesema la, upate jumba la kifahari. Mwingine angesema uwe mtawala. Kila mmoja ana nadharia yake juu ya ni kipi, kitu gani kilichokuwa ghali, very expensive katika huu ulimwengu. Lakini wallahi hakuna kitu ghali kama wakati. Hakuna kitu ghali kama wakati. Na pengine hujui ndugu yangu Muislamu, nataka nikumbushe kwamba hakuna ibada zote za Waislamu isipokuwa zimefungamanishwa na wakati. Ibada zote za Muislamu zile kubwa kubwa, shaairuddin, swala. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu swala? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa Waislamu imekuwa ina wakati wake maalum, imethibiti katika wakati huo. Kwa hiyo unaiona swala ambayo Mtume kasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ndio tofauti kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, imefungamanishwa na nini? Na wakati. Swaumu ichukue wewe. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ayyaman ma'dudat, yaum ni 24 saa, saum ni ayyaman ma'dud, na ayyam ndio ule ule wakati, kwa sababu siku moja ni masaa 24. Sasa Mwenyezi Mungu anakuharidh kwamba nenda kazichukue siku zinazohesabika za saumu uzichunge, au kuwa mwerevu, kwa sababu saumu ni siku tu, ni wakati mchache. Ayyaman ma'dud, anakutanabahisha kwamba ibada zote zimefungamanishwa na wakati. Ndio maana kitu cha mwanzo Waislamu ndio wa mwanzo wao kutengeza saa. Watu wengi hawajui kwamba wavumbuzi wa saa walikuwa ni Waislamu. Waislamu walikuwa wanaishi Europe, Andalus, Spain, tengeza saa ikaenda Ufaransa, ikawa wanawapelekea zawadi baadhi ya wafalme katika Europe na sehemu nyingine nyingine. Wao walitengeza saa ikawa inakwenda wanaiweka katika sehemu zile watu wanakusanyika kwa wingi, katika majumba ya kifalme, katika mujtamaati, katika maholi, katika sehemu ambazo watu wengi wanakutania, masokoni, saa zimewekwa kutani. Kwa nini? Watu wasipoteze wakati bure bure. Leo msiba mkubwa tuliokuwa nao ni msiba wa kupoteza time. Tabu kubwa tuliokuwa nayo kwa jamii yetu, haithamini wakati. Jamii ya Kiislamu leo haitaki kuthamini saa na wakati. Tuko tayari sisi kuyafanya mambo ambayo wakati wetu unakuwa unapita bure. Waislamu walipoona umuhimu wa wakati wakatengeza saa hasa kwa sababu ya kuchunga wakati wao. Kwa hiyo swala imefungamanishwa na wakati, upate kujua kwamba wakati una umuhimu wake. Saumu imefunganishwa na wakati, upate kujua kwamba wakati una umuhimu wake. Je, zaka nayo? Hata zaka tumeambiwa katika wanachuoni wa fiqh wanatuambia kuna kitu kinaitwa nisab, kiwango cha kutoa zaka. Kwa hiyo kiwango kile pia, idha hala alaihi alhaul, kitakapopitiwa na nini? Na mwaka. Na mwaka ni kitu gani? Ni miezi 12, na ndio ile ile masaa na wakati, ni time, ni wakati. Kwa hiyo ibada ya zaka pia imefungamanishwa na wakati. Nenda katika ibada ya hija, ukitizama vizuri imefungamanishwa na wakati. Za Mwenyezi Mungu anasemaje? Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum, na miezi ndio ule ule wakati. Na ukienda Maka kuhiji, ikifika mwezi 9 siku ya Arafa, ole wako usifike katika viwanja vya Arafa, utaambiwa huna hija kwa sababu hukuchunga wakati wa kwenda watu wa Arafat. Umeenda haji lakini Arafa hukufika. Walhajju Arafat, alhajju Arafa, umekosa, inabidi urudi mwakani, urudi tena wakati.
Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa kuna mtu ameonyeshwa wazi umuhimu wa wakati, basi ni mimi na wewe. Lakini ikiwa leo kuna mtu asothamini wakati, basi ni mimi na wewe vile vile. Hakuna watu ambao wana sacrifice wakati wao kama sisi Waislamu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hatuthamini kile tunachoambiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Nimezungumzia mada ya wakati leo kwa sababu yale maasi tuliyoyatenda, dhambi tulizomkosea Mola wetu, kama si faragh na wakati tusingetenda. Ni nani ndugu yangu Muislamu anayetenda dhambi wakati ametingwa na shughuli? Inapotokea wakati na nafasi, nakwambia sasa niko farigh, siko occupied, naweza kufanya mambo fulani fulani, naweza kusafiri, naweza kuagana na mtu, naweza kutoa date, naweza kumpigia mtu simu, naweza kuchati na mtu, naweza kuandika barua, naweza kumtuma mtu kwa ajili ya nini? Ya kuyafanya unayotaka kuyafanya. Lakini mara nyingine vipi? Leo niko busy. Kwa sababu uko busy umeshindwa kufanya mambo ambayo unataka kuyafanya. Kwa hiyo yale maasi na madhambi, tulipokuwa wakati wa faragha hatuna la kufanya, au wakati wetu tunauchinja na kuumaliza kwa sababu ya kufanya madhambi. Ni nani ndugu yangu Muislamu homa ya malaria inampiga na huku bado anasema leo nina deti na mwanamke, leo nafanya biashara ya wizi, leo nina ahadi nikapokee rushwa, leo nina ahadi nikavunje nyumba, na huku anaumwa. Lakini alipopata siha na wakati mzuri ndipo alipoyafanya haya yote. Kwa hiyo wakati ni kima, ni kitu kimoja kikubwa sana. Waislamu wa zamani hawakutupa wakati. Tizama hizi aya ambazo zimeanza na wawul qasam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Ayat maaduda. Sura hii miongoni katika sura ambazo sio sura refu, ni sura ndogo kabisa, fupi kwa maandishi yake, lakini adhimatul maana, maana yake ni pana, mpaka Imam Shafi ilimchukua akasema, wallahi law lam yunzilillahu illa hadhihi sura lakafathum, kiwa ingekuwa Mungu hakuteremsha kwa ummati Muhammad sura isipokuwa sura hii peke yake, basi ingeliwatosha. Hii sura gani? Wal asr. Mungu anaapa. Anaapa na kitu gani? Anaapia wakati. Wallahi naapa kwa wakati. Ulama tafsiri wanasema ikija wau, wau ni inaitwa wau alqasam, wal asri, ay Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa wakati, anauapia. Innal insana la fi khusr, hakika watupaji wakati wako katika hasara kubwa. Mwanadamu. Na ni nani mwanadamu? Mwanadamu ni mimi na wewe. Hakika mwanadamu yuko katika hasara kwa sababu ya vipi anautumia wakati wake, vipi ameuheshimu wakati wake, na vipi amejitahidi kuweka mbele ya macho yake wakati wake. Innal insana lafi khusr. Kisha kaleta taukid, kwanza kaleta qasam wa kisha kasema inna al insana lafi khusr illa alladhina amanu, isipokuwa wajuzi wa wakati wale walikuwa Waislamu wamemwamini Mwenyezi Mungu, wanaothamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana kutenda haki, wakahusiana nini? Kusubiri. Tizama aya nyingine zinazozungumzia atrafu alawqat. Wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula. Wadduha, Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa duha, kuanzia saa 3:30 mpaka saa 5, wakati ule unaitwa waktu dhahiya. Mungu anauapia kwa ulivyokuwa mtukufu, na ni wakati ambao kuna sunna zinaswaliwa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafundisha watu Wakati ule wa occupied kwa kusali na kufanya ibada, na ni rakaa mbili, rakaatai duha mpaka 8. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yazkuru Allah hatta tala'at ash-shams faqama wa dhakara Allah hatta tala'at ash-shams wa qama wa salla rak'atay ad-duha. Mtu akisali alfajiri kisha akamtaja Mungu mpaka jua likachomoza, akasimama akasali rakaa mbili za duha, nini majibu yake? Anasema kataba Allahu lahu thawaba hajjatin wa umratin tammataini tammataini tammataini. Mungu humpa thawabu za haji zilizokamilika zilizokamilika zilizokamilika. Ukisali alfajiri kisha ukamtaja Mungu mpaka jua likatoka, ukasali sala ya duha, Mungu anakupa thawabu za haji na umra zilizokamilika zilizokamilika zilizokamilika. Mtume karudia mara ngapi? Mara tatu. Ni wangapi tumesali salatu duha? Kama hatujasali hatuoni kwamba ndio ile ya hasara iliyoambia wal asri innal insana lafi khusr. Hatutaki thawabu za hija na umra zilizokamilika zilizokamilika zilizokamilika. Je, tunapoteza wakati au hatupotezi? Na ni wakati huo wa duha, kama hatukusali rakaa mbili za duha, huwa tuna kazi gani tunafanya? Iwe uko ofisini kwako, insha Allah unafanya makazi yako ofisini masaa yote 8 au 9, wewe umekaa tu kwenye kompyuta unapiga tu ni hapana, unapata nafasi. Hata pale kazini unaweza kwenda kutawadha, ukatandika msala, ukasali rakaa mbili za duha, ukapata nafasi. Mahala gani mtu hapati nafasi kama hii? Lakini je, tunafanya? Hatufanyi. Katika tarafu nyingine Mungu ameiapia, wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla. Zote mbili ni tarafu min alyawm au tarafu min alwaqt. Na apa kwa usiku unapoingia na mchana unapovamia. Wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla, na mchana unapodhihiri. Zote ni nyakati Mungu anaziapia. Na wanachuoni wa tafsiri wanasema ukiona Mungu anaapia kitu, ujue kila kitu ni kikubwa. Lianna Allaha azim wala yuqsimu illa bi'azaimi al-umur, kwa sababu Mungu ni mkubwa na atakachokiapia chochote ujue ni kikubwa. Hakiapiwi kitu tu hivi hivi bure bure. Na Mungu anaapia chochote anakokitaka, anaapia lolote linalolitaka mwenyewe. Kwa hiyo ametuonyesha wazi hapa Mwenyezi Mungu kwamba nisinge apa kwa huu wakati isipokuwa una umuhimu mkubwa, upatilizeni. Wanachuoni waliopita wametuonyesha mfano mwema katika kuchunga nyakati zao. Kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Aqil. Huyu ulama wanasema ndo alotunga kitabu kikubwa kuliko vyote, na wengine wanasema sidhani kama kutatokea tena kitabu hicho mpaka siku ya Kiyama. Kinaitwa Kitabu Alfunun. Kitabu Alfunun ulama wanasema kina mujallad 800. Mujallad ni zile magombo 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 yale ya vitabu, mujalladat, vitabu mpaka 800. Vitabu 800 ni maktaba nzima. Ni kitabu kimoja tu kinaitwa Kitabu Alfunun cha Alim Ibn Aqil. Alikuwa na wakati gani wa kutunga kitabu kama hicho? Bali Ibn Rajab alitunga vitabu mwenyewe, anasema laqad kataba usbu'i hadha, laqad kataba isba'i hadha, kidole changu hiki kimeandika akthar min 2000 kitab, zaidi ya vitabu akthar min 2000 mujallad, zaidi ya mujallad 2000. Kidole changu hiki kimeandika zaidi ya mijalladati 2000 za vitabu 2000. Wanachuoni wakapiga hesabu umri wake alioishi na vitabu alivyovitunga. Wanasema walipopiga hesabu hizi wakapata katika kila siku alikuwa akitunga vitabu 9 kila siku. Kupiga hesabu vile vitabu vyake alivyovitunga ambavyo leo mpaka vipo vinasomwa, na umri wake wakagawa, wakapata kila siku alikuwa anatunga vitabu 9. Niambie, mtu anatunga vitabu 9 anapumzika saa ngapi? Anaishi vipi? Tayeb, tunajua kwamba kila kitu kina nafasi yake, na Mtume aliwahi kuambia watu hivyo, chunga wakati wako, kila kitu kipe haki yake. Lakini sisi ni wavivu.
Na tunasingizia hadithi za Mtume kwa sababu ya uvivu wetu, na watu wautia na aya za Qur'ani na nini, kwa sababu ya mtu kutokuwa amewajibika katika mambo. Na Mtume alikuwa anakataza mtu kujimaliza, kujiua. Hapo mziki Uthman ibn Mad'un mfano. Mtume siku moja aliingia katika nyumba akampata mwanamke mmoja pembeni, wenzake wamekaa wanazungumza katika nyumba ya Bibi Aisha. Akamuuliza Aisha, huyu nani? Kaambia zawjatu Uthman ibn Mad'un, huyu mkewe Uthman ibn Mad'un. Anani, mbona wenzake wanazungumza iko kule peke yake? Aisha akamuuliza, nini mwenzetu, mbona hushirikia nasi tunazungumza tunafurahi? Akaambia, mimi nina mashaka na matatizo na mume wangu. Na tatizo gani? Kamhadithia, mume wangu anasali usiku kucha, anafunga, sina wakati naye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili akaambiwa na Bibi Aisha, ya Rasulullah, yule bibi ulioniuliza jana ni mke wa nduguyo, kwa sababu Uthman ibn Mad'un alikuwa ni ndugu wa Mtume kwa kunyonya. Mtu akinyonyesha, mwanamke akinyonyesha zaidi ya mara tano, wale wanakuwa ndugu, hawaoani tena. Ulama wanasema, yani mfano jirani amezaa na jirani mwingine kule ana mtoto, si mtoto wake, lakini mtoto wa jirani akaja akanyonya ziwa la mama mwingine ambaye wala sio mamake, lakini akanyonya ziwa lake zaidi ya mara tano, basi wale watoto wake inakuwa ni kama ndugu, hata kuoana hawaoani tena, tena yeye na kile kitakachokuwa kimetokana na yeye, sio ndugu zake wengine. Hii ni fiqhi, ulama ulfiqhi wapo. Kaambia huyu ndugu huyo Uthman ibn Mad'un na yule mkewe, na shida iliyokuwepo, akiingia nyumbani hana habari, yeye anafunga tu na usiku anasali. Sayyidina Muhammad akamuona Uthman ibn Mad'un akamwambia, ya Uthman, ama laka min qudwa, we kigizo chako ni nani? Akamwambia ni wewe ya Rasulullah. Akamwambia ataqumu layl, je, unasimama usiku kusali? Akamwambia naam ya Rasulullah. Atasumu nahar, na mchana unafunga? Akamwambia naam ya Rasulullah. Mtume anataka kuthibitisha ni kweli. Na yule aliulizwa kimtego mtego, akamwambia je, una kiigizo? Akasema na kiigizo changu wewe. Akamwambia basi usiku unasali? Akamwambia ndio. Kaona hiyo moja. Na mchana unafunga? Akamwambia ndio. Akamwambia basi la tafal, usifanye hivyo. Unatakiwa mimi akhshakum wa atqakum billah, na mcha Mungu zaidi kuliko nyie. Mtume anasema lakini usalli wa arkudu, siku nyingine usali, siku nyingine nikapumzika nikalala. Wa asumu wa uftir, na siku nyingine ufunga, siku nyingine sifungi ninakula. Wa atazawaju nisa, na nina wakati wangu wa kukaa na wake zangu nyumbani. Na wewe hata wakati wa kukaa na mkeo ukazungumzana huna, kwa kufunga tu na kusali tu. Mgawie kidogo wakati. Uthman ibn Mad'un akachukua nasaha ya Mtume usiku, akaweka wakati maalum wa kukaa na mkewe tu. Siku ya pili yule mwanamke akaonekana amefurahi, uso umenawiri. Aisha akamuuliza, ni naona mnacheka? Kwa sababu kuna wengi wana kasir. Wallahi alazim, inasikitisha. Yuko bwana mmoja alinishtakia akaniambia, huyo mwanamme, mie mke wangu ananinyima unyumba zaidi ya miezi 4, mpaka nasimama ninasali huku chini ninahisi kama kuna dondoka maji, niko katika sala na kweli nikikimbilia chooni naona maji fulani yametoka. Nini? Mke wangu hataki kunipa unyumba. Mwanamke huyu anataka huyu mwanamme afanye nini? Hii ndo hali halisi. Napiga mfano wa Waislamu wengi tunaoishi. Huyu mwanamme, yule mwanamke anamwacha mumewe na mwanamme amemwacha mkewe, miezi hashughuliki naye. Yeye akiingia nyumbani kwake na matabu yake ya ofisini anayaleta huku na makompyuta yake yuko nayo nyumbani. Akitoka nyumbani anayahamisha na kwenda nayo ofisini. Ofisi inahama kutoka ofisini na kuja nyumbani. Haikujulikani nyumbani wapi wala ofisini wapi. Yeye kila mara na matabu tu. Na kweli matabu, kila mara yuko busy. Akiguswa kidogo hapa, sitaki upuzi wako mimi, kaa huko. Mwanamke anakaa hivi. Sasa Uthman ibn Mad'un anaambia mpe wakati na kidogo. Mtume akasema kauli mashhur, anamwambia inna li nafsika alayka haqqan, Wa inna lizaujika alaika haqqan, nafsi yako ina haki, we mwenyewe mwenyewe tu una haki, haki yako wewe upumzike wakati mwingine. Wa inna lizaujika alaika haqqa, na mkeo una haki vile vile, umgawie haki yake. Faati kulla dhi haqqin haqqahu, katika kuchunga wakati, kila kitu kipe wakati wake, kila kitu kipe haki yake. Kaonekana anafurahi, akaulizwa na Bibi Aisha, vipi? Akasema laqad asabtu ma tusibuha nisa, na mimi nimepata lile wanalolipata wanawake wenzangu, ndio maana mnaniona nimechange, nimefurahi. Hiyo ilikuwa by the way. Lakini ulama waliopita wakati walikuwa wakiuchunga kiasi gani? Ibn Rajab anasema laqad kataba isba'i hadha akthar min 2000 mujallad, kidole changu kimeandika zaidi ya mujallad 2000. Wakagawa umri wake, akaona kila siku natunga vitabu 9. We usitunge vitabu 9, kila siku soma vitabu 9 uone kazi yake. Vitabu vya kutosha. Watu wana kitabu kina ukurasa 30, anamaliza miezi 7 hajakimaliza. Qur'an kitabu kikubwa. Imam Shafi kila siku alikuwa anahitimisha mara mbili Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akimaliza Ramadhan amesema takhtimu zaidi ya 60. Sisi tunasoma kiasi gani Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Bali kuna watu wameweka rekodi ya kuingia pale katika Al-Kaaba, akasali rakaa, akasoma kitabu cha Qur'ani msiku mzima. Watu ambao wako speed na diqa katika kuchunga qiraatul Qur'an. Qur'ani. Al-Imam an-Nawawi, kijana mdogo miaka 40 amefariki. Imam Nawawi wengi tunamjua kwa sababu kuna kitabu maarufu kinaitwa Riyadhus Salihin. Kitabu hiki kila mtu takriban anacho katika watu wa da'wa. Kitabu muhimu sana. Mtunzi wake au muallifu wake anaitwa Al-Imam an-Nawawi. Umri wake miaka 40, hakuwahi kuoa. Alikuwa anaulizwa kwa sababu gani wewe? Unasema naogopa nitashughulishwa. Kwa sababu gani? Nina mambo mimi ninayafanya. Na kweli kafanya mambo, katunga vitabu 500, kimoja hicho Riyadhus Salihin, 500 kitab. Nataka kukupa haya upate kujua vipi walikuwa wakiutumia wakati wao na vipi sisi tunautumia wakati wetu. Vitabu 500 na vitabu vyake, angalia, kiangalia kitabu cha Riyadhus Salihin ni mfano tu wa vitabu vingi alivyovitunga Imam Nawawi. Kitabu amekupa mubawaba, kama atakwambia al-Ikhlas, anakutajia aya za Ikhlas kwanza, kisha anakupeleka katika hadithi za Bwana Mtume mpaka mwisho wa kitabu. Kitabu ambacho ni mufid, na kila dai kama hana kitabu cha Riyadhus Salihin hasara kubwa anayo. Mtakipata katika mkoba wa kila mwanachuoni. Vitabu 500 zaidi amevitunga Imam Nawawi. Umri wake ameishi miaka 40, hakuzidi hapo. Mpaka anasema nilikuwa nikikaa natunga au nasoma nasahau kama kuna kula. Mama anakuja, alikuwa anaishi na mamake, naambia Nawawi, wakati wa kula njoo ule, utaendelea. Akasema subiri kidogo. Unajua mtu anapokuwa hobi yake kusoma, basi anaweza kupata kitabu, hata ukimuita kula yeye hana habari. Wewe unashangaa huyu mtu vipi ameconcentrate katika nini? Qiraa. Njoo ule, naambia la, subiri kwanza mama nimalize. Mpaka mamake anakuja na chakula anamlisha, yeye yuko pale anasoma. Mama anachukua kwa mkono wake anamlisha mwanawe. Baadaye anamaliza, anauliza ya ummi aina taam, mama chakula kiko wapi? Anambia nishakulisha, huna habari. Angalia watu walivyokuwa. Na leo mtaje Nawawi sio mtu wa kawaida. Al-Imam an-Nawawi jabalun min al-jibal, ni mtu miongoni mwa watu wakubwa. Hajui kama kalishwa chakula kile. Wakati wao walikuwa wakiugawa vipi jamani? Na sisi leo vijana, je, haitokei kwamba tuna maskani zetu? Maskani za kupoteza wakati tu hazipo? Zipo kila mahali. Ndugu yeye Majungu maskan, sijui Manongwa maskan, sijui nani maskan, maskan, kila maskan na jina lake. Pale katika maskan ndo panatoka fatwa, pale ndo panatoka sera, pale ndo panatoka mambo makubwa makubwa yanatoka pale maskani. Vipi uendeshe nyumba yako, inatoka pale katika maskani. Yuko bwana mmoja, yeye ndo mkuu wa maskani, wenzake wote wakija pale kimya, yeye ndo mzungumzaji tu. Akija mtu akamwambia, leo bwana wife amenikera kweli kweli. Nini? Tumekula, baadaye ameniambia ondoa vyombo nisaidie. Ama weye bwege kweli kweli, kakuoa au umemuoa? Mimi mwanamke kama huyo kwao tu anatoka naingiza chombo kingine. Wewe vipi, mwanamume gani? Basi yule bwana anakwenda anagombana na mkewe. Anambia, akishagombana na mkewe anakuja pale, mambo ya mke na mume yanatoka huko inaletwa maskani. Hey, basi jana bwana kanitambua bwana, naambia wewe chunga akili yako, umekuja hapa kilo 1 kilo 25 tu kama kuku, sasa hivi umenenepa unakula bure, chunga wewe, utakwenda ataingia chombo kingine. Kaambia huyo ndo mwanamume anatakiwa. Mzee wa maskani anambia huyo ndo mwanamume anatakiwa. Bembeleze bembeleze wanawake, kwani upiki wewe ndio umeolewa? Basi mke akamwambia nisaidie, kweli akamwacha mkewe, kagombana, kamfurusha. Sasa anakwenda kutoa habari maskani kwake, bwana nimeshamwacha leo mke wangu. Anambia, anauliza fulani yuko wapi? Anambia yuko nyumbani kwake, leo hajatoka. Akigonga fulani yuko wapi, anampata yule fulani, mikono imejaa machicha, anakamua nazi nyumbani kwake. Yule anayewambia wenzake, we bwege kweli kweli, huyo kakuzawij au umemzawij? Anakamua tui la nazi. Vipi? Akamwambia nini? Wewe si uliniambia mie bwege kwa kuwa mke wangu akaniambia nisaidie tu kuosha vyombo. Mbona wewe una mpaka nazi na unachuja tui? Akamwambia mimi namsaidia mke wangu bwana. Basi mimi nimekuja kukupa habari mke wangu umemwacha. Akamwambia wewe una akili kweli kweli, unamwacha mkeo kwa sababu hiyo? Hayo ndio mambo ya maskani. Yeye anakuja kuambia wenzake hivi, yeye mwenyewe kumbe hafanyi vile, anafanya hivi. Kupotezana. Anaacha jalasatul khair, anaacha silsila ya mambo makubwa, watu kuchukua wakati wakautumia vizuri, wanatupa nyakati zao. Hatufanyi hivyo vijana, tunatupa wakati. Yala itani ingekuwa una faida kwa maisha ya dunia, hakuna faida yoyote. Mwanamke anatupa wakati kutoka window shopping, hana pesa, lakini atatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, atarudi amepoteza wakati bure tu. Utafika nyumbani utakaa wewe na remote mkononi, channel hii, channel ile, channel hii, sala hakuna pale, hakuna kitu chochote mpaka jioni. Na channel kama zipo za dini zipo, au hata sio kama za dini, lakini kuna vitu vya faida vya knowledge na education. Kuchunga ule wakati unapotea bure. Ndio maana al-Imamu al-Muhasibi anasema, wallahi law kana alwaqtu yushtara bimalin lashtaraytuhu, ingelikuwa wakati unanunuliwa kwa pesa, la dafa'tu jamia amwali ghaira khasiri, ningetoa mali yangu yote nikanunua wakati bila ya kuona hasara. Likhidmati almuslimin, niutumie kwa Waislamu. Ningekuwa unanunuliwa wakati, ningetoa pesa zangu zote ninunue wakati. Akaulizwa, mimman tashtari, unakwenda kununua wakati kwa nani? Akamwambia minal ghafilin, na ununua wakati kwa watu walioghafilika, alfarighin, watu ambao kazi yao kukaa tu katika vijiwe, kazi yao yeye kuua wakati wake na kusacrifice time yake yote kwa mambo yasiyomletea faida yoyote. Ningeununua wakati kwa hawa nikautumia katika kuwatumikia Waislamu. Imam Hasan al-Basri anasema, yabna Adam, kullu shuruqin min ash-shams, kila jua linapochomoza asubuhi, yunadi al-yawm, ile siku inamnadia mtu inamwambia, yabna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid ightanim minni fa inni la audu ila yaumi alwa'id. E mwanadamu, mimi ni siku mpya na nashuhudia juu ya vitendo vyako vyote, basi fanya mambo ambayo utapata wakati kuutumia vizuri, kwani nikiondoka mimi sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Yabna adam, e mwanadamu, innama anta ayamun wa anfas, Wewe ni siku na pumzi. Fa idha dhahaba nafasuk wa yaumuk, ikishaondoka pumzi yako moja na siku yako moja, fa'lam annahu qad dhahaba ba'duk, jua kwamba sehemu ya wewe imeshakwenda. Wa idha dhahaba ba'duk, na sehemu ya wewe ikishakwenda, yushaku an yadhhaba kulluk. Sasa hivi unaweza kuondoka wewe mzima. Hasan al-Basri kwa maneno ya hekima, binadamu ni pumzi na siku. Ikikatika siku umegeka kipande, ikitoka pumzi umemegeka kipande, ukimegeka kipande umeshaondoka baadhi yako, na ikiondoka baadhi, siku nyingine utaondoka wewe mzima. Umeutumia vipi wakati wako, ndugu yangu Muislamu? Sikiliza aya hizi katika Suratu Fatir. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu. Allahumma ajirna minan nari ya Rabb. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Sura hii katika Surat Fatir, aya nzito. Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu Allahumma la taj'alna minhum. Na wale walokufuru aya zetu watapata adhabu ya moto wa Jahannam, hautozimika wala hawatomalizika wao kwa kuchomwa, ili wapate kustarehe. La yuqda alaihim fayamutu, wala hawatokufa, manake wataishi pale, hawako hai wala hawako maiti, wanaadhibika tu. Kisha Allah anasema kadhalika najzi kulla kafur, hayo ndo malipo ya kila mwenye kupinga aya zetu na kukufuru. Wahum yastarikhuna fiha, na hapa wanapiga makelele ndani ya moto huu, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, mwambie ya Rab, tutoe katika moto tukafanya mazuri mema badala ya yale maovu tulikuwa tunayafanya. Akhrijna na'mal saliha ghaira alladhi kunna na'mal. Allah wajibu waambieje? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatukukupeni umri, umri ambao ilikuwa inatosha kutumia akili kwa mtu mwenye kuitumia akili yake? Umri ni nini ndugu yangu Muislamu? Umri ni wakati. Mwenyezi Mungu ameweka hoja, tulikupa wakati, very long time umeishi katika ulimwengu. Na maana Mtume kasema katika hadithi, man akhara Allahu ajalahu ila 60 sanatan faqad a'adhara Allahu mra'an a'adhara Allahu fi mri'in akhara ajalahu ila 60 ama. Mwenyezi Mungu ameshatoa udhuru mkubwa, hoja nzito kwa mtu aliopewa umri mpaka miaka 60. Atasema nini huyu mbele ya Mungu? Mzee wangu alikuwa na umri wa miaka 60, sasa umefika wakati, piga calculation vizuri, wakati wako umeutumia vipi? Kwa sababu mwenye kupewa umri mrefu amepewa wakati mkubwa. Sasa ametumia vipi wakati wake? Upige sensa wakati wako, angalia vizuri hesabu zilivyokwenda, umetumiaje wakati wako? Hapo Mwenyezi Mungu anawauliza, awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, tumekupeni umri ulikuwa unatosha huo, sasa mnaomba mwingine kwamba tupe umri turudi tena kule tukafanye badala ya yale tuliyoyafanya. Wanajutia umri wao. Na kijana wangu, sasa hivi una umri mzuri, bado uko katika raiatu shabab, la tudayiu waqtan, usitupe wakati wako ovyo. Angalia vizuri unavyotumia. Watu wamepiga sensa hata watu wanavyoishi na nyakati za kazi wanazozitenda, utakuta tunaongoza kwa uvivu. Mtu atakwenda ofisini kwake atafanya kazi mpaka watu wametaja kwamba kuna baadhi ya nchi wanafanya kazi dakika 15 tu kwa siku nzima. Labda watu wanafanya kazi kwa masaa 8, Basi masaa 8 yote atafanya kazi kwa dakika 15, alafu basi manake atakwenda pale apige pige kompyuta, aandike andike leta labda kidogo, alafu ameshafunga kazi. Sasa anachati na huyu, akichati na yule, anasoma magazeti haya, akisoma magazeti yale, anazungumza na yule, akizungumza na yule, stori hizi na stori za yule. Kazi hafanyi, ameshafanya kazi dakika 15 yamekwisha, mwisho mwezi anasubiri mshahara wake. Nani anachapa kazi katika masaa yote yale? Naangalia wewe utakuta haya ni mambo ya kweli. Tunapoteza wakati, vijana mara ngapi wanapoteza wakati? Simu. Utakuta shughuli kubwa uliotumia kwa siku ni kukamata simu yako ukachati na huyu, ukasoma message ya yule, na umuhimu wake nini? Umepanga dili ya biashara mamilioni ya fedha, basi tu umpelekea message huyu, leo Manchester tumewapiga 5-0, leo kindumbwe ndumbwe kidumba sijui wapi, leo mambo ya upuzi upuzi, mambo ya upuzi upuzi, mambo ya upuzi, na pesa zinapotea na kazi zenyewe hakuna, na mambo ya udaku na mambo yasiyokuwa na maana, kazi haifanyiki na wakati unapoteza bure. Na Waislamu ni watu ambao wamepewa umuhimu wa kuchunga nyakati zao. Ikhwatal iman, wake zetu ndo wanaongoza katika kupoteza wakati. Nyumbani pale ukienda siku moja ukimkuta mkeo anasoma Qur'an, basi wewe ni miongoni mwa watu waliobahatika kupata mke bora. Lakini ukifika utaona kundi hili la taarab, kundi lile la taarab, zikomedi huyu, zishari yule, zinani yule, vitu ambavyo vinashughulisha vya upuzi ndivyo wanavyovitizama tu katika televisheni yake 24 saa, la sala la qiyam la qiraa la shay. Apate umpelekee makeup, akae katika kioo masaa mawili, atizame tu pua yake imekaa vipi, shavu lake limekaa vipi, nywele zake zimekaa vipi. Kila mtu ana humum kujua nguo fulani kavaa katika hafla fulani, kashona wapi, fundi gani kashona. Anatafutwa mtu fulani kavaa nguo fulani, binti fulani, mpaka wapi umeshona, umenunua wapi kitambaa hiki, saluni ipi umekwenda, mpambaji gani amekupamba. Watu wanashughulika na hayo tu. Hamu yake kubwa ni dunia, kaijitwika dunia ile. Basi kikubwa ni kupoteza wakati katika vitu kama hivyo. Japo hana pesa, atakwenda mjini tu azunguke duka hili, atizame hiki, atizame kile, macho yanamtoka na kitaka kile anachokiona mkononi mwa mwanamke mwenzake, kwa jirani. Na by the way, hao kuna wanawake aina 10. Kama sisi tuna wanawake waliokuwa na sifa kama hizo, twende tuzirekebishe. Ulama wametupa sifa 10 za wanawake, na mara nyingi nimezitaja. Mmoja katika hao amesema almukhtali'atu, mwanamke mwenye kujing'oa kila mara. Kujing'oa manake kila mara akikaa nawe na kuambia, bwana, utanipa talaka yangu weye, wewe unacheza na mimi, wewe utanipoteza mimi, talaka utanipa wewe. Basi haipiti siku bila kukutajia talaka. Utanipa talaka wewe, utanipa talaka wewe, utanikosa mie. Anaitwa nani? Almukhtali'atu, mwanamke mwenye kujing'oa kila mara. Na Mtume saa salam sema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaq min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Mwanamke yeyote amemwomba mumewe talaka bila ya matatizo ya maana, ni haramu hata harufu ya pepo hataisikia. Ile pepo ina harufu yake. Basi mwanamke mwenye tabia hii harufu ya pepo hatoisikia. Sasa ikiwa ndo tabia ya wanawake zetu bila ya matatizo, ukiwa na matatizo tayeb, naam, sahihi. Hata mwanamke ana uhuru wa kuvunja ndoa yake mwenyewe na kupewa talaka mbele ya kadhi ikiwa kuna matatizo ya kisheria. Hakuambiwa tu maadamu mzuri au mbaya uwe naye utajua mwenyewe, la, lakini kuwe kuna sababu maaquli. Almukhtali'atu, mwenye kujiengua mara kwa mara. Sifa hiyo mbovu ya kwanza, kama wake zetu wanayo, ndugu zetu, dada zetu, wajue kama hii ni moja katika sifa mbovu za wanawake, miongoni mwa zile sifa 10. Aanze kujitoa katika kashfa hiyo. Sifa ya pili, almutabahiyatu. Almutabahia, almar'atu almutafakhira, Ni mwanamke mwenye kujiona na kujifakhirisha amama zamilatihinna, mbele ya wenzake, wanawake wenzake. Yeye kila akiwaona anataka kila mara, juzi niliwatambia walinijua mie nani. Unaona nguo ile nilovaa ile imetoka Dubai, ile imekuja special kwa ajili ya harusi ile tu, na kesho wataiona tena. Je, waliipata? Mwenyewe alijaza mambo mengi, masifa, nimependeza kweli kweli juzi, na wala hajapendeza. Basi tu wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani amewapambia mambo machafu naona mazuri. Basi almutabahiyatu, utaniweza wapi mimi wewe? Mie maji marefu marefu mpaka wapi? Kama maji marefu umeghariki basi. Sasa haya ni mambo ambayo ya kujifakhirisha, yana sifa miongoni mwa sifa chafu za wanawake. Mwanamke hatakiwi kuwa hivyo. Almutabahiyatu, mwenye fakhri. Sasa ikiwa mwanamke ana fakhri nyingi, basi ni matatizo kwa mwanamume, kwa mumewe. Ye mtu wa masifa masifa tu, takuwa matatizo, antampeleka mbio na muendesha vibaya mume yule. Sababu sifa ile uovu wake unarudi kwa mwanamume. Sifa ya tatu mbovu, almanana, mwanamke mwenye kutoa kusimbulia kila anachomfanyia mumewe. Hiki wengi wanafanya hasratan ala alibad, hasa mwanamke awe na kipato kidogo. Mwanamume atatafuta mahali pa kutia sura yake. Mwanamume gani we? Mahari yenyewe nilikupa mie wakati wa kuja kunioa, leo unaniambia hivyo wewe? Mie kukulisha na kulisha na kununulia kila kitu mpaka nguo yako. Atasema maneno machafu. Almanana, msimbulifu. Kusimbulia ni kitu kibaya. Hata Qur'ani imezungumza ikasema, ya ayyuhalladhina amanu, Uislamu naambia la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu kwa kusimbulia. Usumbulifu, kofia ile kang'ara leo umempa mie, ile kanzu ile imemkaa vizuri, nilipoiona mie hainitoshi, kampa yeye. Nyumba ile hili, kila kitu wewe ulichofanya unasimbulia, upati kitu. Watu wenye kufanya hii ni watu wa ria. Sasa mwanamke naye wakumfanyia mumewe, mwanamume yule, mimi nampikia vizuri, mie namfanyia hivi, mie unasimbulia nini? Upate faida gani? Almanana, miongoni mwa sifa cha almanana, msimbulifu. Kama wanasimbulia vitu vizuri wanavyowafanyia waume zao, waache kusimbulia. Annashiz, sifa ya nne. Annashiz ni mwanamke alotoka katika taa, pita kulia atapita kushoto, simama atakaa. Mwanamke huyu akiwa mbele ya mwanamume mzigo. Nasemi waachwe, tuwatumie hekima kwanza, kwa sababu talaq ni sawa sawa na operation. Kienda kwa daktari, mguu unaniuma, daktari ataupima kwanza, au daktari ataambia mguu unaniuma, lete msumeno hapo hapo. Hapana, ndo talaka katika jamii ya Kiislamu. Atauchukua, atautizama, huu mguu hauna matatizo yoyote, ni mishipa tu baridi baridi, chukua hii dawa isugua na hii kula, nenda, utakwenda utakula, baadaye utarudi. Dokta, wallahi wiki nzima hii unaniuma bado sijalala. Sasa atautizama vizuri, atachukua x-ray, atapiga sasa, ataangalia kuna kreki mahala fulani umepasuka hivi, kwa tumeshajua tatizo lake, tufunge hivi tu. Atakwenda takaa, dokta bado haijanisaidia, atarudi tena. Daktari atasema huu mguu sio tu una kreki au una nini, huu una kansa, na hii kansa itabidi tukate kabisa mguu. Na kukata kabisa mguu ndo talaka. Ndio tunasema tuwarekebishe kwanza. Kama harekebishiki ndo mwisho yanatokea hayo ya kutokea, kwa sababu ile kansa ikibakia pale, kama haitokatwa itaingia mpaka itafika moyoni, itammaliza yule mtu. Bora kitoke kile kiungo kimoja ambacho ndo kibovu, ili mtu apate uzima. Ndio maana ya talaq. Uvumilivu. Uvumilivu ni kwa aina nyingi, sio vitu vidogo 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 ndio mtu anatoa red card kama wanavyosema watoto. Kuna baba mmoja amepikiwa chai kidogo, imetiwa majani mengi, talaka. Chakula amesahau kutia chumvi, kwenu. Leo umesahau kufagia au kunini nyumba, talaka.
Kuna baba mmoja alipikiwa chai siku hiyo na mkewe. Sasa mkewe kasahau, badala kutia sukari katia chumvi, amejaza chumvi. Baba kapelekewa chai akapiga, kwanza kafunga macho, akasema mke wangu lakini hajawahi kunifanyia vitu kama hivi. Lakini akajikakamua, akaipiga kikombe chote akamaliza. Akamwambia mke wangu, ongeza chai nyingine. Kawaida yake anakunywa kikombe kimoja tu, lakini siku hiyo anaomba kingine, ongeza kingine. Mke kafurahi, chai ya leo inaonyesha nzuri. Amekunywa vikombe viwili huyu. Apiga kikombe cha pili kamaliza, mke wangu ongeza chai nyingine. Mwanamke akashangaa, kwani chai ya leo ina utamu kiasi gani? Anajiuliza. Anaambia siku zote wewe nakupikia chai kikombe changu kimoja tu, leo umekunywa vikombe vitatu. Akaenda jikoni akasema hapana, mpaka niionje na mimi utamu wake kiasi gani. Akionja chumvi badala ya sukari. Analia, mume wangu nisamehe. Kusamehe nini mke wangu? Badala ya chumvi sukari nimetia chumvi chai. Na wewe hujaniambia. Ngambia nilijua umeteleza kidogo, sasa ningerudisha ungesikia vibaya. Ndio subira kama hiyo. Kwa hiyo ukienda nyumbani ukitiliwa chumvi katika chai badala ya sukari, usilie, kunywa yote. Kunywa yote. Na wanawake wasisikie hayo wakati ya kweli, chumvi katika sukari katika chai. Alafu almannana annashiz, annashiz almar'atu allati kharajat min ta'ati zawjiha, mwanamke aliyotoka katika taa ya mumewe. Ukitoka wewe nyumbani na yeye anatoka, na laitani anaenda kufanya nini? Anazurura tu, anakwenda kwa yule, kwa shoga huyu, kwa shoga yule, kwa shoga yule. Wewe ukirudi hakuna mtu nyumbani. Vipi? Hakuna, hana amri. Ukimwambia amri hatekelezi, ndio maana anaitwa annashiz, aliotoka katika taa. Sifa ya tano, al-ahira. Al-ahira, mwanamke alokuwa hawara, kahaba. Al-ahira, ambaye akisikia vidole hivi vinapigwa anageuka haraka haraka, shingo kama feni, anataka kujua naitwa wapi. Kwa lugha nyingine wanasema la taruddu yada lamisin, haurudishi mkono wa mgusaye. Mtu akimgusa hivi anamshika, anamleta mbele ya uso wake. Al-ahira, asotosheka na mume mmoja. Moja katika balaa kubwa tulokuwa nayo katika miji yetu. Sifa nyingine ya sita, albarraqa. Albarraqa ni mwanamke ambaye kazi yake anang'ara, labda amejitia mkorogo nini chochote unachokijua wewe, lakini kung'ara huko ni kwa sababu anapotaka kutoka kwenda kwenye shughuli, kwenye kwenda harusi, anatoka nje, watu wa barabarani huko wapate kumwona yeye nani. Akiwa nyumbani anatisha kama kinyago pale kwa mumewe, lakini uzuri wake wote, mafatinaha tataarad indama takhruj min baitiha, akitoka nyumbani mzuri, akirudi nyumbani mbaya. Ndio huyu anamaliza wakati wake wote katika dressing, kwa kupamba jicho hili, utaona mashedo yaliyotiwa na manywele yalivyofanywa na hizo nguo alizovaa. Anatoka huyo nyumbani, akirudi anachukua magauni yake kama magunia anajivalisha, basi analala. Hata kukoga akoge akilala na wewe huyo, lakini akitoka huyo ananukia mfano wake hakuna. Nani anaitwa? Albarraqa. Wewe tizameni wanawake wanapotoka na wanapokuwa majumbani mwao. Mbona uko hivyo? Ah, leo si niko nyumbani. Anatisha. Kwa sababu nini? Yuko nyumbani. Akiwa anaenda kazini huyo wapi? Anapendeza. Leo fulani kweli kweli, leo umependeza, leo umependeza, leo umependeza. Mwanamke wa Kiislamu apendeze nyumbani kwake. Mwanamke wa Kiislamu awe anaonesha ule uzuri wake akiwa nyumbani kwake, kwa sababu yule alomiliki ambaye ni mmoja tu ndo ana haki ya kuona yale yote. Na hapo hapo kwa wale wazee au kina baba ambao hawashughuliki, hata ukivaliwa nguo iliyotengezwa kwa almasi na lulu na dhahabu, wewe mwanamume wala ushughuliki. Tizama alivyopendeza leo mume wangu. Umependeza nini? Umekaa kama kima, umekaa kama hivi, na wewe ulovaliwa pia kama hujali. Ndio maana anapokuwa anatoka naona macho yote yamemwelekea na sifa anamiminiwa, na wengine umekaa kama malaika. Anaona kila siku atamvalia yule anayemwambia amekaa kama malaika. Wewe unamwambia umekaa kama kima, Atakuwa anakaa vile vile. Na wengine ndo hali ambayo wanatengezwa na waume zao wenyewe. Mimi nakubaliana nanyi baadhi ya watu mnaosema wanawake wengi wale wanaoyatenda, sababu kubwa inarudi kwa wanaume, kwa sababu wanaume ndio walezi. Rijalu qawwamuna ala nisa. Akitoka baraka anang'ara, na wewe uko pale na humwambii kitu, umetoa green light, anapendeza huko mitaani. Akirudi pale mashedo yote anayavua, mapoda yote anayakosha na maji na mahina na mawanja yote, kila kitu, madhahabu yote yanavuliwa, anakaa na wewe unafurahia. Sasa wewe umpi mwongozo. Kwa hiyo makosa unayo wewe mwenyewe. Albarraqa, kisha anasema alhaddaqa. Alhaddaqa ni mwanamke ambaye ni macho yanamtoka kwa kitu cha mtu, kutwa kucha, umenunua wapi dhahabu hii? Umenunua wapi nguo hii? Nyumba hii imekuwaje? Decoration hii nani kafanya hii? Nini kiatu hichi umepata wapi? Anachokiona anakitaka na yeye, ninunulie hiki, kanifanyia hiki. Na mume mwenyewe we hai, mshahara mwenyewe 150,000, anaambiwa nunue nguo ya 500,000, atapata wapi? Anakwenda mbio, anahangaika, viatu amevaa ni champali zimekatika huku kwenye kisigino mpaka zimetoboka, anahangaika kutafuta nguo ya 500,000 kwa mkewe. Yule alhadaqa alikuwa hakipisha anachokiona na kitamani. Kila kiulizwa nini unaenda mbio wewe? Ah, mke wangu leo anataka hiki, waifu wangu leo anataka hiki. Huyu utafika katika sakaratil mauti bado anauliza vipi, sio waifu wangu. Mpaka atakufa roho itatoka, ataambiwa la ilaha illa Allah, atasema waifu wangu anataka hiki. Mpaka akifa kienda kaburini, malaika akimuuliza man rabbuka, waifu wangu. Waifu we, waifu tu, waifu tu, anakumaliza kiasi hicho. Kwa nini? Alhadaqa. Na mwingine anaitwaje? Ashaddaqa. Ashaddaqa ni mwanamke mwenye hata akizungumza basi unaona vile anavyovimbisha mashavu yake na macho yake anavyoyafanya na kichwa na vidole anavyoonyesha na ishara, manake ule ubabe ubabe na vitu vya kujiona na vitu kama hivi. Sifati hizi ni maarufu kwa baadhi ya wanawake. Wajitulize, wazitoe baadhi ya sifa hizi, wazirekebishe, na baadhi yetu wanaume vile vile, ili tupate kuwa watu wazuri safi ambao tunaishi kwa kutegemeana. Ikhwatal iman, wakati ni kitu muhimu sana, na kama hatutochunga wakati wetu tutaishi maskini na tutakufa maskini na tutafufuliwa maskini. Sio maskini tu, maskini wa mambo mengi, sio wa pesa tu, maskini hata wa amali. Wallahi, wakati utakaopita hivi hivi bure bure utaujutia wakati huo utakapokwenda mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hukuutumia vizuri. Na mmoja katika hadithi nzito alizozitoa Bwana Mtume SAW sallam juu ya wakati alisema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, zipo neema mbili, wengi katika watu wanapunjwa, wanapata hasara katika neema mbili hizo, asihhatu walfaragh. Neema ya kwanza ni uzima na neema ya pili ni nafasi, wakati. Tunapunjwa sana, hatutumii wakati huo, tunashindwa na watu wa magharibi, wazungu, nchi za magharibi zinavyochunga wakati, mpaka sisi tunaambizana bwana, mwenzako akikwambia tuonane Forodhani mahala fulani, saa ngapi? Saa 10. Saa 10 ya kizungu au ya Kiswahili? Ya Kiswahili maana ndio sisi, ya Kiswahili yetu sisi, ya Kiswahili maana yake saa 10 uende pale 11 kasorobo au 12. Na wewe tizama, hata watu wamejizoelea maskini. Kiletewa kadi, bwana fulani anakualikeni harusi saa 2 itaanza, watu watakuja pale saa 4, wanajua kawaida. Vipi? Kwani saa 2 kweli unafikiri? Maisha mazoea. Wallahi alazim. Kuna baadhi ya harusi, mimi mara yangu ya mwanzo nilipoalikwa Haile Selassie kuhudhuria harusi fulani, imeandikwa saa 2:30. Basi maliza kusali unakimbilia, ukifika hakuna mtu, wewe ndo wa mwanzo, unakaa pale zaidi ya saa 1:30. Baadaye ndo unaona watu wanaingia ingia mpaka saa 4 huko bwana harusi ndo anafika. Waislamu haya tumeyapata wapi? Watu walikuwa wanachunga wakati, ndio sisi, lakini tumeshazoea. Ukiambia bwana saa 3, kwani saa 3 kweli? Umeambiwa tu hapo, imeandikwa tu saa 3, lakini sio saa 3. Na kweli umeandikiwa hapa saa 3:30, watu unajipeleka hiyo saa 3:30 juu ya alama, utakwenda kukuta majamvi tu na kusalimia.
Wakati watu hawachungi. Imefika wakati sasa watu wabadilike, wageuke, watu wabadilishe mambo kama hayo, warudishe hadhi wa wakati. Wakati ndo kitu muhimu kwa mwanadamu. Tunaambiwa ightanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla ya matano hayaja kufika. Hayataka qabla mautik, patiliza wakati wako kabla ya kifo chako. Ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ufukara wako. Sihataka qabla maradhi, patiliza siha yako kabla ya maradhi. Faraghaka qabla shughlik, patiliza nafasi yako kabla hujatingwa na shughuli. Waislamu, kwa haya machache inaonyesha wazi kwamba dini yetu imeupa kipaumbele wakati na vipi tuutumie. Imetosha kukaa katika vijiwe, kukaa katika sehemu za maskani ambazo huna jambo la kufanya wewe unadhahi, una sacrifice time yako, unapoteza bure. Tafuta jambo muhimu la kufanya. Kama una shughuli, angalau ibada. Hakuna wakati mtu atakosa la kufanya, mambo ya kufanya yako mengi. Acha na mambo ya upuzi, wakati unakwisha, mambo yanakwenda, tutakwenda kujuta siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya machache, ushihidu Allah annani qad ballaghtu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فاشهد أنا ألا قد بلغت. اللهم فاشهد على عبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تول أمورنا وحصن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا ما يرضيك آمالنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم اختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم اختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Inshallah darsa zetu zitaendelea Jumamosi ijayo na Jumapili yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.